Hapa leo ni watoto wangapi wamemaliza standard 8? Ni wengi. Watoto wale, lau jamii hii itaamua kuja kitu kimoja, itakaa chini ikaanza kuulizana ni nani ambaye kamaliza standard 8 ama 6 anatakiwa aende form 1. Kisha baada ya kuwajua wale watu, tukaweza kuwekeana kiwango ili tuweze kuwasomesha wale ambao wamemaliza kwenye jamii yetu 8. Wallahi kusingekuwa na mtu ambaye hajasoma katika ulimwengu huu. Lakini leo ni mtoto wa fulani ndio kamaliza 8. Lakum dinukum waliyadin. Matatizo yako kuwa nayo mwenyewe, nami napambana na hali yangu. Lakini huu ni mjinga wa mwisho. Kwa sababu gani? Kesho na yeye litakuja kumkuta hili. Kama leo unaona mtoto wako ni mdogo, atakuwa huyo mtoto atakuja kuhitajia mahitajio ambayo huna uwezo nayo. Wewe wafanya kazi walipwa tu mshahara 15,000. 15,000 una uwezo wa kumsomesha mtoto secondary? Hauna. Lau kama tunakaa chini kama Waislamu, kila mtoto wa ndugu yetu anapomaliza tunajaribu kutengeneza aina fulani ya michango, wallahi kila mtoto ingesoma. Na kwenye maradhi tungekuwa hivyo hivyo. Fulani anapokuwa mgonjwa anachangiwa, watu wanamlipia bili yao. Lakini leo kila mmoja anaubeba msalaba wake. Mtu apite misikitini, jamani nisaidieni, apite kwa huyu atukanwe ama apewe. Wallahi huu sio Uislamu. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo mazuri na kumcha Allah, msisaidiane katika uadui, msisaidiane katika kufanya dhambi. Huu sio Uislamu. Kwa sababu gani nasema hivi? Yawezekana pia kuna mtu ana imani yake anasaidia watu, unakwenda kwake kama mzazi, salamu alaikum warahmatullah, wa alaikum salam, nimekuja na mtoto wangu anatakiwa kusoma na mimi sina uwezo, mtoto wangu amepasi vizuri, ndugu yangu naomba unisaidie. Kuingia katika upande wa shule ni ngumu zaidi kuliko kuendelea, naomba unisaidie. Lakini kuna mtu ambaye pale anamjua kabisa huyu na anafahamu kijana wake kamaliza shule, lakini kwa sababu ya umimi na ubinafsi, yule bwana akitoka tu nje ya geti, yule bwana nitapeli shekhe. Amekwambia tena mtoto wake kamaliza, tapeli shekhe, wakati anajua wazi ya kwamba mtoto wake yule bwana anahitaji kitu fulani. Kwa hali hii hatufiki popote. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu yale unayoyapendelea kwenye nafsi yako.